Mchana wa leo nataka kunihubiri kuhusu Mungu wetu ni mpeanaji, na Mungu wetu hupeananga vilivyo vizuri. Na kabla sijasoma neno la Mungu, ninaomba tukaweze kuomba ili tukaweze kuendelea. Wacha tuombe mahali ulipo. Baba yetu uliye mbinguni, tunakuja kwako kwa jina la Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa wakati mwema umetupea lisaa kama hili, tukaweze kusikia neno lako, tukasikia sauti yako Bwana, tukasikia jinsi unavyonena kupitia Roho wako Mtakatifu. Asante kwa wale wote Mungu wanafuatilia, wanasikiliza. Nina imani utawabariki, utawatia nguvu, utawaonekania na utawatenda yaliyo mema. Kama vile nimesema ya kwamba wewe ni Mungu wa upeanaji, ninaomba ya kwamba ukawapee vilivyo bora kulingana na neno lako. Tunajilinda kwa damu ya Yesu, ni kwa jina la Yesu tunaomba pia na kuamini. Amen. Adhuhuri ya leo niko na furaha sana ndani ya Bwana ninapokuletea neno la Mungu kupitia mitambo ya ujuzi. Niseme Mungu ni mwema na ukweli Mungu anapeana. Nasoma Biblia kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu, kifungu cha 11, nianzie pale mstari wa 10, mstari wa 5, alafu nimalizie mstari wa 13 ndio ukaweze kuelewa kile ninazungumza, ikawe ya baraka kwako. Maandiko inasema, akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safari, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha fungwa, nasi tumelala kitandani mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupee. Nawaambia ya kwamba ijapokuwa aondoki ampee, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumuomba, ataondoka na kumpa kadiri na haja yake. Nami namwambieni, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa kuwa kila aombaye apokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. Maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanaye akimuomba mkate atampa jiwe, au samaki badala ya samaki ampa nyoka, au akimuomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba aliye mbinguni atazidi sana kuwapea ama kuwapa Roho Mtakatifu hao wamuombao. Mchana wa leo niko na furaha kukuletea neno la Bwana. Kama vile tumeendelea kuzungumza mambo na Roho Mtakatifu, hata mchana wa leo nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu hujua kupeana vizuri. Yesu baada ya kufunza wanafunzi wake ombi la Baba yetu uliye mbinguni, akakuja hapo mstari wa 5 na akawaambia, ni nani ambaye akiwa na rafiki amwendee usiku wa manane, amwendee usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safarini, nami akamwambia sina kitu kuwapa mbele yake. Na yule wa ndani anamjibu, usinitaabishe, mlango ushafungwa. Yesu alikuwa anawapea mfano, anawaambia hivi, ni nani mtu aliyekuwa na rafiki ukienda kumuomba mkate, yaani usiku wa manane huyu mtu anaenda kuomba mkate, na mwenye kuwa ndani anamuuliza, anamwambia, mimi nishalala, nimefunga, hata tumelala na watoto wangu, siwezi kukupatia. Lakini yule mtu aliendelea kuomba na kuomba na kuomba na kubisha pia mlango, mpaka yule mtu aliyekuwa ndani nafikiri alisumbuka katika kutoka kwa moyo wake, na akaondoka akampea kulingana na ombi lake. Basi Yesu anasema ya kwamba mkiomba mtapata, mkitafuta pia mtapata, na mkibisha milango pia mtafunguliwa. Ninataka kusemaje mpendwa mchana wa leo? Mungu wetu hujua kupeana vilivyo bora. Mungu wetu ni Mungu aliye na upendo mkuu.
Maandiko inasema kutoka kitabu cha Yohana 3:16, tazama jinsi vile Mungu amependa ulimwengu, kisha akamtoa mwanao wa kipekee, amwaminie hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele na milele. Nimekuja katika mitambo hii nikuambia ya kwamba Mungu hujua kupeana. Yule mtu alibisha mlango mpaka yule aliye ndani akakosa furaha, akakuwa hana amani, akaona ni heri amkopeshe hiyo mikate. Na angalia, ilikuwa usiku, lakini yule alikuwa ameazimia kutoka kwa moyo wake, kwa kuwa wageni wangu ama mgeni wangu amefika, ni lazima ale mkate. Kwa hivyo alikuwa na imani ya kwamba kwa ule mtu kulikuwa na mikate, pengine alikuwa anauza, pengine alikuwa na kazi ama biashara, lakini huyu mtu ameamua ya kwamba mgeni wangu akikuja ni lazima niweke kitu katika meza ama kwa meza ili akaweze kupokea. Na maandiko inaendelea kusema kwamba yule alikuwa ndani anamwambia, mimi nimelala, hata watoto wangu tushalala, milango tushafunga, sasa ni usiku, siwezi kukupea. Lakini yule aliyekuwa nje, kwa kuwa alikuwa na imani, kwa kuwa alikuwa ana tamanio, kwa kuwa alikuwa anaaja na huo mkate, hakuacha kubisha ule mlango, hakuacha kusema afunguliwe, hakuacha kusema inuka unikopeshe mkate, hakusikia aibu ama hakuona aibu, hakuchoka. Mpendwa, nataka kusema aje mchana wa leo? Nataka kukuambia hivi na nikuhimize hivi. Chenye umeazimia kutoka kwa moyo wako, usichoke, usikate tamaa. Mungu wetu anajua kupeana, na anajua kupeana kilicho bora. Anajua kupeana kile ambacho umemuitisha. Wengine wetu wamechoka na kuitisha. Wengine wetu wamekata tamaa na kuitisha. Wengine wetu wamekata tamaa hata na kuomba. Wengine wetu wamekata tamaa na kuvunjika moyo na wakaamua kunyamaza. Napenda kutumia huu mfano nikuambie ya kwamba huyu mtu aliamua kukopa, hakuchoka, hakukata tamaa, alikuwa na imani. Huyu mtu atamsumbua mpaka aamke. Kwa sababu gani? Kama anaweza ongea akiwa ndani, basi anaweza pia amka atoke kwa kitanda na anipee mkate. Mpendwa msikilizaji, ninataka kukuambia aje mchana wa leo. Si wakati wa kujiusuru, si wakati wa kukata tamaa, si wakati wa kuachilia, si wakati wa kuacha. Kuna jambo nahitaji ulilo nalo. Ninakuja kukuhimiza kutoka kwa hii mitambo ama nikiwa hapa. Nikwambie tafadhali dada, ndugu, endelea kubisha huo mlango. Endelea kuitisha mkate wako. Endelea kuona ya kwamba uko na wageni. Endelea kuona ya kwamba hautaona aibu. Kwa sababu gani ninasema maneno haya? Huyu mtu alisema kwa moyo wake, sitaona aibu, sitatiwa aibu, ati wageni wa mgeni amekuja nikose kumpea, hata kama ni usiku nikose kumpatia mkate. Aliazimia kutoka kwa moyo wake na akasema, sijali, hata kama ni usiku ninaenda kukopa mkate. Napenda imani ya huyu mtu. Hakuwa na pesa na akamwambia, nikopeshe, nimekuja kukopa, amuka unipee. Yule wa ndani anasema kwamba mimi nishalala, lakini yule ako nje, hata kama umelala bado hujanipea mkate. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Nimekuja kukuambia aje mchana wa leo. Huu si wakati wa kutoka kwa laini yako. Huu si wakati wa kuachia kitu nusu nusu. Huu si wakati wa kuondoka katika hatima yako. Huu si wakati wa kujiuzuru kwa mambo ambayo umepanga na umeona uyafanye. Huu ni wakati wa kuendelea kujikaza. Huu ni wakati wa kuendelea kuamini ya kwamba Mungu anaweza kukupatia. Kama wewe ni muhuduma, ni wakati wa kujua ya kwamba chenye unatamani kuwa nacho, chenye unatamani kuwa nacho ili usaidike kwa huduma na kwa maisha yako, usikate tamaa. Mungu ako nacho. Mungu anaweza.
Mungu anatenda mambo makuu. Mungu hajachelewa na Mungu hajakawia. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba yule mtu hata akiwa ndani alimwambia neno ngumu sana, akamwambia usinitaabishe, yani usinisumbue, wacha kunisumbua, wacha kunikosesha amani. Mimi nimelala. Lakini yule ako nje kwa sababu anahitaji mkate, kwa sababu anataka mgeni wake akule, aliendelea kubisha mlango na kumwambia nikopeshe mkate, hata kama alikuwa na sababu zake. Aliinuka juu ya hizo sababu na akaanza kuona huu mkate ni lazima huu mtu ainuke. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, wakati mwingi tunakata tamaa, tunatoka katika njia zetu, tunatoka katika mapenzi ya Mungu kwa kukaa na kushika tamaa, yani unasononeka, unatoka kwa laini ile ulikuwa unasema mwaka huu ninataka kufanya hili jambo, mwaka huu ninataka kujenga, mwaka huu nataka kuinuka kiunduma, mwaka huu nataka kufanya hii kwa familia, mwaka huu nataka biashara yangu ikae hivi. Lakini umejaribu tu mara moja. Huyu mtu alisema ya kwamba sitoki hapa, na akazimia kutoka kwa moyo wake, hata kama ni usiku, sitatoka hapa mpaka nirudi na mkate wa mgeni wangu. Mpendwa msikilizaji, nimekuja kukuambia ya kwamba usiondoke mpaka upate kile Mungu amekuahidi kupata. Ni kwa sababu gani? Mungu ako na uwezo. Na nashukuru Mungu kwa sababu Yesu alitumia huu mfano. Maandiko inasema ya kwamba akawaambia, si kwa sababu umeomba sana, si kwa sababu umebisha sana, si kwa sababu ya mambo mengi, ni kwa sababu vile ujaacha, ni ujaacha na ujaondoka, nitakupea sasa kadri na haja ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe utukufu sana. Na akamwambia hivi, lakini kwa vile asivyoacha kuomba. Leo nimekuja kusema usiache kuomba, usiache kubisha mlango, usiache kumuita Mungu. Huyu alikuwa mwanadamu, huyu ni mkate tu peke yake, lakini katika unduma, katika familia, nimekuja kukuambiaje? Usiache kumuomba Mungu hadi upate. Hakuna dustbin ya maombi. Mungu usikia na Mungu utenda. Mpendwa, usikate tamaa kwa kile unangojea Bwana. Endelea kubisha mlango pasipokuwa na aibu, usione haya. Endelea na usimame katika imani. Endelea kubisha huo mlango. Endelea kumungojea Bwana. Endelea kukaa katika saburi ukimsubiria Mungu akaweze kufanya. Na Mungu wetu kwa sababu ni mwaminifu, atakuja kukutendea. Napenda Yesu vile alitumia huu mfano ama hii methali. Alikuja chini ndio tukaweze kuelewa. Alitupea mfano rahisi ndio tuweze kuelewa. Na mchana wa leo ni vema ukapate kuelewa ya kwamba Mungu anaweza. Ule mzee alikuwa anajua huu mtu ako na mkate na anaweza kunipatia. Ndivyo ninakuambia kutoka kwa mitambo hii, chenye unahitaji Mungu ako nacho, chenye unataka Mungu ako nacho. Ni wewe utafunguka macho yako ya kiroho uone uwezo wa Mungu, uone Mungu jinsi alivyo mkuu, uone nguvu za Mungu vile zinaweza fanya kazi. Lakini ukimlemeti Mungu utakuwa umejiondoa. Huyu mtu alikaa hapo na akasema, hapa sitoki, ninajua huyu mtu ana mikate, hata kama sina pesa atanikopesha. Mpendwa, ninakuomba ufike katika hiyo hali ama ujiweke katika hiyo kiwango ya kwamba siondoki, sitoki hapa mpaka kile ninahitaji Mungu akaweze kuachilia. Leo tuko na mahitaji mengi tunahitaji kutoka kwa Mungu.
Kuna mambo tunataka Mungu atutendee. Kuna vitu tunangojea Mungu aachilie. Ni lazima wewe ujue ya kwamba kwanza Mungu ako nazo. Kwanza Mungu ana uwezo. Tena Mungu atatenda. Tena Mungu ataifanya wakati ule unahitaji. Huyu mtu alisimama hapo akimwambia, niko na mgeni wangu amekuja saa hii usiku, tafadhali amka unipe mkate. Hata kama anamwambia nimelala, anakaa hapo kwa mlango. Na maandiko inasema Yesu anasema hivi. Lakini kwa vile hakuacha kuomba, ataondoka na kumpea kadiri ya haja ya moyo wake, ama kadiri na tamanio la moyo wake. Maandiko inasema Mungu hukutana na tamanio ama haja za mioyo yetu. Mpendwa, nataka kukutia moyo nikuambie, hiyo haja ulio nayo, hiyo hitaji ulilo nalo, usiache kuomba, usiache kungojea Mungu, usikate tamaa, usivunjike moyo, usitoke hapo mpaka mlango ufunguliwe na upewe mkate wako, mpaka Mungu ashuke na akutendee. Haijalishi ni shinda ya aina gani, haijalishi ni iko kubwa kiasi gani, umesononeka kwa muda mrefu, umevumilia kwa muda mrefu, endelea kuvumilia, endelea kubisha, endelea kuomba mpaka Mungu atende, mpaka Mungu akuje, mpaka Mungu atende mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Yesu anawaambia hivi, nami namuambieni, ombeni nanyi mtapewa. Wapendwa, wacha nimwambie, Mungu wetu usikia, Mungu wetu uona, Mungu wetu utenda. Na ndio maana Yesu anawaambia hivi, ombeni nanyi mtapewa. Lakini wakati mwingine tuko wadhaifu, tunasahau. Unaombea jambo unaliacha, unaendelea kuamini Mungu unakata tamaa, unaendelea kuinua imani, saa ingine unavunjika moyo. Mungu atafanya saa ile unaendelea tu kuomba, unaendelea kuomba pasipo kuchoka, pasipo kukoma, pasipo kuachilia. Yesu anawaambia, nawaambieni hivi, ombeni nanyi mtapewa. Wapendwa, ni wakati wa kuomba mpaka tupewe. Yule ambaye anakuambia usiombe anakudanganya. Kama Yesu anawaambia wanafunzi hivi, itakuwa hivyo, kwa sababu neno hili la Mungu ni kweli, ni ndio na ni amina, alitabadilika, alitapunguzwa, hakuna kifungu itaondolewa, itakuwa hivyo hivyo hivyo. Kama amesema omba na utapewa. Kwa hivyo endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu, endelea ukae ujiachilie kwa Mungu. Mungu wetu atakuja wakati unaofaa. Ninajua yule mtu alipoendelea kubisha mlango na kumwambia amka unikopeshe, ule mtu alisumbuka sana na akasema wacha niondoe huyu mtu hapa angaa nipate amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mkuu kuliko yule mtu. Mungu wetu anaona zaidi ya yule mtu. Mungu wetu ni muweza zaidi ya yule mtu mwenye mikate. Yesu anawaambia, ombeni nanyi mtapewa. Mpendwa, umeomba mpaka wapi? Mpendwa, umeomba siku ngapi? Mpendwa, umeomba aje? Mpendwa, umeomba kivipi? Kwa sababu maombi ni kuomba mpaka uone imetimia. Usiachilie ndoto ulio nayo, maono ulio nayo, tamanio ulilo nalo, usiwahi achilia mpaka uone Mungu akijidhihirisha, mpaka uone Mungu akijitukuza. Kwa hivyo Yesu anawahimiza siku ya leo, na yule ambaye anafuatilia, mpendwa, endelea kuomba. Kama unatamani Mungu akuinue kiwango kingine, endelea kuomba. Kama unatamani Mungu ashuke kwa hiyo jamii, endelea kuomba. Kama unataka Mungu ashuke kwa hiyo biashara, endelea kuomba. Kama unataka Mungu haje kwa ajili ya afya ya mwili wako, endelea kuomba. Maandiko inasema Yesu akawaambia, ombeni nanyi mtapewa. Usiachilie hadi upewe. Yule mtu alibisha mpaka akapewa. Ni kwa nini leo tunaachilia? Ni kwa nini leo tunaondoka? Ni kwa nini leo tunatoka katika mapenzi ya Bwana?
Mchana wa leo nimekuja kukuhimiza hivi, nikukumbusha ya kwamba omba, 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 omba kama vile maandiko inasema, na ninyi mtapewa. Alafu maandiko inaendelea kusema, akawaambia tafuteni nanyi mtaona. Kuna watu utafuta siku moja wanachoka. Kuna watu utafuta hata kama ni kazi unatafuta, unaenda siku moja unachoka. Endelea kubisha huo mlango, endelea kutembea hapo mpaka usikie sauti ikisema umekubalika. Endelea kumwamini Mungu. Mbona unatafuta tu na siku moja unakata tamaa? Mbona unatafuta na siku mbili unaachilia? Maandiko inasema tafuta kitu kidogo, kama shindano hivi, ama kakitu kadogo kakianguka kwa mchanga, ukiangalia ukiwa juu hautaiona. Inabidi usimame, uiname, ufagie, ugusaguse, utafute tafute hadi uipate. Kwa hivyo kutafuta si siku moja, kutafuta hata si mwezi moja. Kuna watu utafuta vitu mwaka mpaka wanahakikisha wamepata. Shida tulio nayo ni kwamba unatafuta leo unakata tamaa. Unatafuta leo unakuta mtu anakuvunja moyo. Unatafuta leo unakuta mwingine anakupatia direction nyingine sio ya kiungu. Unatoka katika mapenzi ya Mungu na katika hatima yako. Leo nimekuja kukukumbusha hivi. Tafuta, tafuta na utaona kile unatafuta. Endelea kutafuta. Kutafuta sio rahisi. Kutafuta sio kitu ambayo ni rahisi. Kutafuta utatafuta. Itabidi utembee, itabidi uiname, itabidi ufagie, itabidi uongee, itabidi ufanye mambo mengi. Lakini Yesu anasema nawe ukitafuta ndio utapewa. Wengi utafuta vitu na mdomo, hawatembei. Watu utafuta vitu vyenye hawaoni na macho. Watu utafuta vitu vyenye hawagusi. Kwa hivyo mchana wa leo nimekuja kukupea mawaidha na nikwambia ya kwamba tafuta, tafuta pasipo kukoma, tafuta pasipo kukosa imani, tafuta pasipo kukosa, pasipo kukata tamaa. Endelea kutafuta. Mungu anapoona unaendelea kutafuta, atakuja ili jina lake lipate kutukuzwa. Usichoke na kutafuta siku moja. Usichoke kutafuta kitu masaa. Kama uko na hitaji ni ya maisha yako ama ya familia, ama itafanya uendeleshe maisha yako, ama itakufanya kwa huduma uinuke, itabidi utafute, na si siku moja, na sio mtu mdhaifu, na sio mtu mnyonge. Wanaotafuta ni walio na nguvu, hawakati tamaa, hawarudi nyuma mpaka waipate. Yule mtu alibisha, alibisha kwa sababu katika moyo wake wa imani alikuwa anaona kuna mikate kwa ile nyumba. Katika macho yake ya imani ama macho yake ya kiroho alikuwa anajua akiendelea kusumbua mwenye mikate atainuka. Na hivyo ndivyo aliweza kufaulu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, usikate tamaa kwa sababu biashara haijainuka na siku moja. Usikate tamaa kwa sababu huduma haijainuka na mwaka moja. Usikate tamaa kwa sababu hujanunua hiki na kile na mwaka moja. Vitu hutafutwa kwa miaka, na wale wanaongojea wanaona wema wa Mungu, wanauona uaminifu wa Bwana, wanaona njia zikifunguka, wanaona matendo ya Mungu. Kwa hivyo Mungu wetu ni mpeanaji, kama vile nimeanza kusema, na maandiko inaendelea kusema ya kwamba tubishe nanyi mtafunguliwa. Wakati mwingi tunabisha mara moja. Yaani ukibisha, hata wakati mwingi ukienda kwa mgeni, umeenda mahali, unabisha, mtu anakosa kusikia na wewe uko nje, unakata tamaa, unaanza kunungunika kwa mlango. Kwani hawa hawasikii? Mbona hawafungui haraka haraka? Na pengine mtu kuna shughuli yako nazo, ama pengine hajasikia. Kwa hivyo kama ni kubisha, Yesu akawaambia ya kwamba bisheni nanyi mtafunguliwa. Mwenye anabisha pasipo kuwa na wasiwasi, mwenye anabisha pasipo kuchoka, mwenye anabisha na anasubira, huyo ndiye anafunguliwa. Lakini mwenye anagusa mlango anaenda, Si ataenda. Lakini yule anakuja kubisha akijua katika moyo wake, nikishafunguliwa huo mlango, mahitaji yangu mwenye ako ndani atakutana nayo. Hivyo ndivyo itakuwa. Wapendwa wasikilizaji, nakuja nikukumbushe ya kwamba bisha mlango mpaka Mungu asikie afungue. Muite. Kwa sababu gani? Ukibisha si kubisha tu mlango, mkono unabisha, lakini mdomo hauzungumzi. Bisha ukifungua mlango, ukizungumza kwa mdomo wako. Bisha ukisema maneno. Maneno ina nguvu na hayafi. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, nakuja nikuambia ya kwamba endelea kubisha, usichoke kubisha. Kaa hapo mpaka mlango ufunguliwe. Kaa hapo mpaka uone wema wa Bwana. Kaa hapo mpaka uone uaminifu wa Bwana. Kuna watu hawangojei ni wasiwasi. Kuna watu ambao wakibisha leo, kesho utawaona tena. Yaani ni kama vile unatafuta leo, kesho utaacha. Na nakuja kuzungumzia wale wameazimia. Kuna wale uazimia wanasema hii sitaachilia mpaka niipate. Hao nataka wasikie sauti ya Bwana mchana wa leo. Nikwambie, endelea na kubisha, simama imara, kaa katika imani. Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anaona uko mlangoni. Mungu wetu atafungua mlango kwa ajili yako. Milango ambaye atafungua, hakuna yule atafunga. Kwa hivyo mpendwa msikilizaji, hata kama ni biashara, endelea kuamini Mungu ukibisha. Endelea kungojea Bwana ukibisha. Hata kama ni unduma, unduma huwezi jenga na siku moja. Hata mtoto hawezi saliwa leo na aanze kutembea leo. Kuko na process ama kuko na njia za kupitia. Kwa hivyo hawezi saliwa leo, kesho anaanza kukula nyama. Hapana, kuna mambo anapitia, kuna mambo inafanya apitie. Yaani kuna vitu, yani atatengenezwa, ataundwa mpaka afike kwa hiyo nafasi. Kwa hivyo mchana wa leo, hata kama ni unduma, kaa kwa process. Kaa mpaka Mungu akutengeneze, kaa mpaka Mungu akuunde, kaa mpaka nikubisha mlango, kaa hapo mpaka ukapate kutengenezwa vizuri, ukuwe mtu bora zaidi. Kwa sababu mambo ya unduma inahitaji mtu ambaye anasubira, mtu ambaye anangojea, mtu ambaye ako na imani. Kwa hivyo Yesu akawaambia, bisheni mtafunguliwa. Mpendwa, umebisha wapi? Umeomba maombi ya aina gani? Umetafuta nini? Mchana wa leo ombi langu ni kwamba jua kutafuta, jua kubisha mlango, jua mambo ambayo Biblia inayozungumzia, jua siri ni kukaa mpaka upate. Yule mtu alikaa mpaka akapata, yule mtu alibisha mpaka akafunguliwa, yule mtu aliomba mpaka akapata ama akapewa na akarudi akiwa na furaha. Yesu anaendelea kuambia ya kwamba kwa kuwa kila ambaye upokea naye, kwa kuwa kila aombaye upokea. Hiyo ni maagizo ya Yesu. Anawaambia yule anaomba ndiye anapokea. Kwa hivyo aubembelezwi uombe, ni maagizo, ni command ya Yesu. Uombe ndio utapata. Aubembelezwi, Biblia haisemi utabembelezwa mpaka uombe. Yesu anawaambia ni yule anayeomba ndiye atakayepokea. Kwa hivyo mchana wa leo ni yule anaombaye ndiye atapokea. Na akaendelea kuambia naye atafutaye uona. Kwa hivyo yule atakaa kwa kutafuta, huyo ndiye ataona. Haya ni maneno ya Yesu. Na tena akawaambia hivi, yule atakaa kwa kubisha, yeye ndiye ufunguliwa. Mpendwa, hii ni maagizo na ni neno la Mungu. Liko vile lilivyo na mbinguni liko sawasawa hivi. Kwa hivyo ni jukumu lako, ni wewe mwenyewe utaingia kwa maombi, utatafuta, utabisha, ili hiyo hitaji na ulilo nalo Mungu akutane nalo na akutendee. Kama vile Huyu mtu alipobisha kabisha kabisha mpaka akapewa, ni kwa sababu hakuachilia, hakuchoka, aliendelea kubisha, kuomba na akisema hitaji lake. Na maandiko inasema alipewa kadri ya hoja ya moyo wake. Maandiko inaendelea kusema, maana ni yupi kwenu aliye na baba? Yesu sasa anazungumza, anawaambia ni nani yule aliye na baba ambaye mwanaye akiomba mkate atampa jiwe? Nataka kukuambia, nilikuambia kwanza, Mungu ni Mungu wa kupeana na Mungu anapeana vitu vizuri. Akawaambia, ni nani yule aliye na mtoto? Baba ana mtoto ambaye akiomba mkate ambaye maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanao akiomba mkate atampa jiwe? Ni baba gani? Mtoto akisema dadi, niletee mkate leo nataka super loaf, ama anasema mkate ule anataka, anasema, alafu huyo baba akuje na mawe aletee mtoto wake. Yesu akazungumza haya maneno. Anaendelea kuambia, au ama aombe samaki, badala ya samaki ampee nyoka. Nyoka si kitu ya kukula. Nyoka ni hatari. Huwezi enda kwa kichaka juu mtoto ameomba samaki utafute nyoka ufunge uletee mtoto. Yesu alikuwa anawapea huu mfano, wafunguke macho, aweke imani ndani yao, waone Mungu ni Mungu wa kupeana. Na anawauliza hivi, hau akimuomba yai ampe inge? Inge ni scorpion, kamdundu ambapo kakikundunga ama kakikuuma ni zaidi ya nyuki, kako na uchungu. Yesu anawapea huo mfano, anawaambia ama mtoto aombe yai, baba yake akuje na inge amletee. Halafu anawauliza, basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kupea watoto wenu vipawa vyema, je, aliye mbinguni atazidi sana kuwapea Roho Mtakatifu? Yesu anawaambia hivi, kama baba akiombwa mkate aleti mawe, akiombwa samaki aleti nyoka, akiombwa yai aleti inge, na je, baba wetu wa mbinguni tukimuomba Roho Mtakatifu atakosaje kutupatia? Na huu ndio mwezi wetu ambao tunangojea Roho Mtakatifu wa Bwana, kwa sababu ni ahadi tuliahidiwa na Mungu, tukaahidiwa tukaambiwa tutajazwa. Kwa hivyo nikimalizia, nataka kukuambia aje, mpendwa, Mungu anaweza kupeana kilicho chema. Mungu utamuomba roho akose kukupea. Mungu utamuomba nyumba akose kukupea. Mungu utamuomba fedha akose kukupea. Ni kadri na maombi yako, ni kadri na hoja la moyo wako, ni kadri na tamanio la moyo wako. Mchana wa leo, kama baba wa dunia akiombwa mkate analeta mkate, je, baba wetu wa mbinguni atakosa aje kukutupatia kilicho chema? Mchana wa leo niko hapa kukuambia ya kwamba Mungu ana uwezo, Mungu anaweza kukupatia chenye unahitaji, kukutana na hilo uhitaji ulilo nalo, kukupea kadri na mapenzi, kadri na hoja ya moyo wako. Kwa sababu gani? Yeye ni Baba. Ni Baba. Huyu ni Baba wa dunia. Tukimwomba mkate anatuletea mkate. Tukimwomba samaki anatuletea samaki. Tukimwomba nguo anatupea nguo. Je, Baba wetu wa mbinguni tukimwomba hata vitu vya kiroho si atatupatia? Tukimwomba Roho Mtakatifu si atatupatia? Mchana wa leo nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu wetu anaweza. Mungu wetu anataka. Mungu wetu anapeana kilicho bora. Mungu wetu ni mweza. Mungu wetu anajua kupeana. Mungu wetu anaweza kukutendea hata zaidi ya kile haujauliza, kwa sababu anaona roho yako, anaona mawazo yako. Kama baba wa dunia anaweza kupeana, Baba yetu wa mbinguni Ukimuomba atakupea kilicho bora. Ukiomba vitu vya kiroho atakupatia. Ukiomba vitu vya kimwili anakupatia. Ukimuomba upako anakupatia. Ukimuomba neema anakupatia. Ukimuomba nguvu anakupatia. Ukimwambia nijaze anakujaza. Ukiomba uongozo utaongozwa. Ukiomba uhifadhiwe utahifadhiwa. Ukiomba uponywe utaponywa. Ukiomba upanuliwe mipaka utapanuliwa. Ukiomba jina lako libadilishwe litabadilishwa. Ukiomba baraka za Bwana zitakuja juu ya maisha yako. Ni wewe haujaubisha, ni wewe haujaomba, ni wewe haujaweza kujua hii siri. Lakini mchana wa leo kwa neema za Bwana nimekuzungumzia ndio uweze kuelewa ya kwamba Mungu anaweza. Kama anaweza kukupatia hiyo plot, hata mambo ya kiroho anaweza kukupatia. Kama anaweza kukupea fedha, hata mambo ambayo ni ya kiroho anaweza kukupatia. Ni wewe umetosheka na vitu vya dunia ukaacha vitu vya kiulimwengu, vitu vya ulimwengu wa rohoni. Ni wewe umefurahia vitu vya dunia ukasahau kuna mambo ya mbinguni, vitu ambavyo ni vipawa vya Mungu unaweza pokea. Ni wewe hujafunguka, ni wewe hujauliza, ni wewe hauna tamanio. Lakini mchana wa leo, mahali unanisikiza, mahali ulipo, ninataka kukuambia haya kwamba Mungu kama anaweza kupeana vitu vya kimwili, hata vitu vya kiroho anaweza kupeana, kwa sababu ni Mungu awezaye kutenda mambo makuu hata yale hatujauliza. Kwa hivyo nimekuacha nikwambie ya kwamba jifundishe kuomba. Train yourself how to pray. Train yourself to seek the Lord. Train yourself to knock the door and shall be opened for you. God bless you mighty. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza. Mungu akubariki sana kwa kufuatilia. Ni ombi langu, ni tamanio langu, ukae kama yule mtu alibisha, akangojea, akazungumza mpaka akafunguliwa na akapewa. Usikate tamaa, usiondoke, usichoke, usisononeke, usinungunike. Bado Mungu wetu anaweza, bado Mungu wetu upeana kilicho bora. Mungu akubariki sana, Mungu akutende mema.